Wanisikilize kwa makini, na labda ninaeleza habari za baraza mimi kama vile mjumbe, na hizi habari ni habari ambapo labda sitaki maswali, ni kama vile kutuma, ni kama vile kutaja majina. Kamati ya kutaja majina na kamati ya kutuma, hakuna maswali. Labda unisikilize tu, unisikilize nitaongea nini, na hichi ambacho nitaongea hapa ndiyo azimio za kikao. Bwana Yesu asifiwe. Tusiwe na maswali, labda uanze kupeleka kidole juu, mimi nataka kuuliza, nataka kufanya hivi. Hapa hakuna kuuliza, ninakupa habari za baraza. Na kitu kingine, mimi siko mjumbe wa mitandao, hapana. Nilisema ya kwamba nimekwenda na nitarudi, nitawapa habari za baraza, sio kwenye mitandao. Nitawaambia habari live, na hivi ndio ninawapa. Bwana Yesu asifiwe. Tunaanza kwanza na shukrani zetu. Shukrani kabisa.
Wekewa sharti tena, ole wangu nisipohubiri Injili.
Asante sana.
Amen.
Ni sio ole tu kwa wachungaji, bali ni ole kwa Wakristo wote. Yaani sisi wote tunatakiwa tutoe Injili, tuhubiri Injili. Na Injili hii sio injili ya maneno tu, bali ni injili ambayo inaenenda pamoja na nini? Na matendo. Tulipewa mfano mmoja. Si ajabu unakwenda kuhubiri kwenye hospitali, umekuta mtu labda anakosa dawa, yeye hana hela na anahitaji apate dawa. Dawa zipo, lakini wanahitaji anunue dawa, na wewe unamletea neno la Mungu na anakwambia ya kwamba mimi kweli nasikia neno lako, lakini nina tatizo moja, ninakosa dawa. Ni lazima kama vile Mkristo na umletea neno la Mungu, ni lazima ulete pia matendo. Unaweza kumwachia kidogo cha kununua dawa, hiyo ni hubiri tosha. Na mifano ni mengi zaidi sana ambayo tuliambiwa huko, na hiyo ndiyo ujumbe wa kanisa letu, ya kwamba twende tutoe injili, lakini siwe injili tu ya maneno, bali iwe ni injili pia ya matendo. Bwana Yesu asifiwe. Na pamoja na hiyo, kuna pia ujumbe kutoka ripoti ya mkuu ama kutoka askofu. Katika ripoti hii kuna agizo la mwaka huu, labda itakuwa ni tofauti kwako, lakini ninakwambia kama vile azimio za baraza. Ripoti ya askofu ilisomwa na sekretari wake, na ilikuwa ripoti nzuri zaidi, ambao ilikuwa ripoti ya kuleta matumaini makubwa na kuona kama kanisa letu linaendelea. Lakini kuna masharti ambao yalitolewa pale, na sharti la kwanza ni kwamba ni kama kuna kanisa ambao linajiweza ya kwamba sisi kanisa la OD ni mfano linajidai ya kwamba mimi nina viwango vikubwa vya kuwa sasa section.
Hakuna kizuizi chochote, lakini kuna fomu ambao inatolewa, mnajaza ile fomu, na kuna kamati ya kuchunguza na itakwenda kufanya utafiti kuona ili kanisa la OD ambalo linaomba sasa kwa viwango vyake, anaomba sasa awe section, anatimiza viwango, na ile fomu inaenda kwenye kamati na itakuwa hapa. Ile kamati iko Kongo, ni kamati inachunguza kama umeeneza viwango na wanakukubali ama wanakukataa ya kwamba haujaeneza viwango. Pamoja na jimbo hivyo hivyo, jimbo lolote lile ambalo linajiona ya kwamba sisi tunaeneza kuwa baraza, na lenyewe linastahili kufanya vile, lakini linachunguzwa na kamati. Agizo la pili ni kwamba ni mabarikio ya wachungaji wale ambao tunasema wajaribiwa. Mtu yeyote akitaka kuwa mjaribiwa, ninasema kwanza, neno la kwanza, masharti ya masomo yale yameondolewa. Masharti ya masomo ya kwamba mpaka utimize miaka 6, miaka 4 ya masomo ndio wewe ujaribiwe. Kama wewe haukusoma hauwezi kuwa mchungaji. Kwa azimio la baraza limesema ya kwamba kizuizi hicho kimeondolewa, lakini ni kanisa lako la mahali ndilo kabisa litakuteua na linajaza fomu. Kuna fomu pia, kama kanisa linaona ya kwamba huyu anaenea kuwa mchungaji kwa mwenendo wake, kwa tabia yake, huyu mtumishi wetu, huyu Mkristo fulani anaenea kuwa mchungaji, basi kuna fomu iko pale, inajaziwa ile fomu na inapelekwa kwa mkuu wa section, na ule mkuu wa section anasaini pamoja na nani? Pamoja na sekretari wake wanasaini. Sio tena jimbo eti ndio jimbo linapendekeza ama linatoa ripoti kwenye ripoti yake ya kwamba tunapendekeza mtu fulani. Hamna, ni ile fomu inajaziwa watu wa section, yani mkuu wa section pamoja na katibu wake wanasaini, wanapeleka jimboni. Jimbo tu lina facilitate tu kupeleka ile karatasi tena kwenye ile kamati, na ile kamati kwa Kongo. Majina yako inaenda kule, wanachunguza tena ya kwamba huyu anaeneza kama jinsi fomu inavyosema, labda huyu anaeneza viwango vya kuwa mchungaji. Wanachunguza na wakikubali, kuna mambo masita ambao watakufunza, mambo sita. Na zile fomu tumezileta kwa mfano tu, tumezileta tutachapisha, lakini zimeandikwa mkifaransa. Kule wametuambia tuzigeuze Kiswahili sababu Watanzania hawajui Kifaransa. Sasa hivi azimio ama tuseme charge yote imepewa jimbo la Nyarugusu, wenyewe ndio wanazungumza Kifaransa. Tutageuza yale maneno ya Kifaransa tunageuza Kiswahili, alafu tunasambaza kwenye jimbo zote na zinatufikia zile fomu, tunajaza zile. Lakini ninasema ya kwamba atakayoteua ni kanisa lako, ni kanisa lako. Likiona viwango vyako vinatosha kuwa mchungaji, alafu unajaza fomu, lakini atakao sahihi kwa ile fomu Ni mkuu wa section pamoja na katibu wake. Wanapeleka kule Kongo, Kongo inachunguza. Baada wakikubali, ndio sasa wanaweza kuja wenyewe, ndio wanapeleka mwalimu wa kufunza yale mambo matatu na mambo sita. Wenyewe ndio wanateua mwalimu wao, wanaweza kuja ama wenyewe wanaweza kusema mtu fulani kule atusaidie kufunza huyu haya mambo masita, yakiwemo umethodiste na vingine na vingine ambao tutaendelea kuwaambia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haya. Hayo ni mambo ya ujumbe kutoka ripoti ya mkuu wa jimbo, mkuu wa baraza ama tuseme askofu. Palikuwa neno lingine la tatu la budget, lakini ile budget sitaisema hapa sababu budget imegeuka. Miaka yote hii tumezoea kutoa changizo, lakini mwaka huu ile changizo imebadilika, sio tena changizo, inakuwa hiari kama vile wanavyofanya Kongo. Askofu mwenyewe ndio aliamua, ni miaka mingi mumekaa na machangizo, lakini mambo hayaendeki, na kwa hiyo tunaenda na mfumo wa hiari. Lakini siwezi nikasema hapa na uongozi ambao umesimama, kuna siku tutasimama kueleza vizuri yale mambo ya nini ya hiari. Tusiende haraka na tusiseme haraka, lakini kuna siku ambao uongozi utatuambia tena, simameni sasa mtangaze hiari iko namna gani, ama wenyewe wanachukua nafasi ama wanatupa tena sisi tunatangaza hiari iko namna gani. Bwana Yesu asifiwe. Nieleweke hapa. Neno la nne ni neno la uchaguzi. Bwana Yesu asifiwe. Neno la uchaguzi, kama Methodiste, mtu akiwa ni Methodiste sio mtu geni sana kwa mambo ya uchaguzi. Methodiste kama vile Methodiste anaelewa baada ya miaka 4 kanisa letu lina mfumo wa uchaguzi. Tuna mfumo wa uchaguzi. Ni lazima mtu aelewe hicho. Kisilete sana matatizo katika kichwa cha waumini, mpaka mtu anauliza maswali mengi, maswali anakwenda anajiuliza huku, vinakuaje, vinakuwa hamna. Uelewe kama kanisa letu ni mfumo wa uchaguzi kuanzia juu. Askofu wetu mwezi wa 11 alifanyiwa uchaguzi na ulipitika pale Bukavu, tuliona live. Ndio mfumo wetu. Na sisi mwaka huu kwenye baraza la Tanzania tulikuwa na uchaguzi. Uchaguzi wa mkuu wa baraza, uchaguzi wa wakuu wa majimbo, uchaguzi wa wajumbe wa baraza kuu, uchaguzi wa katibu mtendaji. Na hayo ndio tumeyafanya mwaka huu na kwenye baraza hii. Sasa mtege sikio, na ndio maana ninasema msiniulize maswali. Sisi tabia yetu ambayo tunayo sisi Wamethodisti, ikiwa ni wakati wa kutuma, sisi wote tunakuwa wima, na tukituma hakuna maswali. Fulani ametumwa hapa, fulani ametumwa hapa, haleluya, tunaimba na tunaomba, tunaondoka. Na ndio mfumo wetu. Mtu asione labda ni kigeni. Kwa uchaguzi Mjumbe wa halmashauri kuu, mjumbe wa halmashauri kuu ambao kila mwaka unapitika pale Bukavu, na aliyechaguliwa ni Mama Margaret Maunda. Huyu ni mama wa Mara, na makamu wake alichaguliwa ni Kisimbe Mela. Ikiwa kama huyu mama amezulika, ni lazima ule Kisimbe anaondoka, yaani anakuwa kama vile Cyprian, anakuwa kama vile makamu, tunasema anakuwa nani? Mjumbe wa akiba. Baadaye tukachagua katibu mtendaji. Katibu mtendaji, kamati ya kutaja majina ndiyo inapendekeza, ilitoa jina moja la nani? La Makuu Juma, na huyo akapita, sababu ukiwa mtu mmoja ni lazima pale panakuwa kura za ndio ama hapana, lakini za ndio zilipita. Makuu Juma akachaguliwa kuwa katibu mtendaji, yaani katibu wa baraza la Tanzania. Tukaenda tukafanya uchaguzi wa wakuu wa majimbo. Ninaacha kwanza mkuu wa baraza. Tukafanya uchaguzi wa wakuu wa majimbo. Kamati ya kutaja majina ikaenda ikataja majina 9, wakiwemo Reverend Yese, Reverend Yese, kukawa Reverend Mikael Chibasu, kukawa Reverend Loma Laureti, kukawa Reverend John Msekwa, kukawa Reverend Lwafe Kangeta, kukawa Reverend Bayone Lupape, kukawa Reverend Isaya Simo na kukawa Reverend Osborne Andrea. Nadhani wameenea 9.
Osborne na Yoshua.
Na ndiyo Yoshua Miumo. Hawa watu 9 ndiyo kamati ya kutaja majina iliwapendekeza. Usiniulize maswali ya kusema ni kwa nini, kwa nini, kwa nini? Ha? Waliwataja hao na hawa 6, na nimesema ya kwamba kamati ya kutaja majina ikishataja tunakaa kimya. Hivyo ndio jinsi walivyoona, na wametaja haya majina 9. Hauwezi kumuuliza askofu kwa nini hivi? Ni kwa nini hivyo? Kwa nini hivyo? Wenyewe ndio wameona hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Haya, watu 9, lakini tunatafuta watu 7. Jimbo ziko 6. Sasa mtu ataniuliza kwa nini, mbona Tanzania tunasikia kuna jimbo 7? Kuna jimbo moja la Geita ambapo miaka yote hii sijui ni miaka 4, miaka 2, karibuni miaka 3 watu wa Geita hatuko nao pamoja. Walikuwa ni watu ambao labda walitangia ile conference ya nini karibu miaka 4 ya Kasulu, ambayo tulikuwa Kasulu, ndio pale watu wa Geita walijinua na wakaondoka katika kanisa. Basi lakini mwaka huu, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Askofu alisema kanisa la Methodist sio kanisa la kufukuza watu, ni kanisa ambao linasamehe. Wale watu wa Geita walikuja mwaka huu Lakini wamerudi na wamepokelewa. Sasa tukawa tunatafuta watu saba. Yaani katika watu saba kutakuwa watu sita wakuu wa majimbo, pamoja kutaonekana kati yao mkuu wa baraza. Haleluya. Basi tukaenda kwenye uchaguzi wa wale watu sita, kura zikapigwa, watu saba wakapita. Bwana Yesu asifiwe. Wakiwemo hawa ambao nitataja hapa, ambao ilichaguliwa akawa Joshua Muimo, John Msekwa, Reverend John Msekwa, Reverend Osborne Andrea, Reverend Lwaf Kangeta, Reverend Lumona Uredi, Reverend Chibasu Mikael, sijui na Reverend Yese Mlongecha. Hawa wakaenea watu saba wakachaguliwa kama vile wakuu wa majimbo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Usiniulize hao wengine wawili walienda wapi, walikosa. Sawa? Hawa saba wakaeneza viwango vya kuchaguliwa kuwa wakuu wa majimbo. Tukachagua watu saba. Wakaita tena kamati ya kutaja majina. Katika watu saba mwende mkataje majina matatu ambao tutachagua mkuu wa baraza, sababu katika wale wakuu wa majimbo tena ndio mnatoka mkuu wa baraza. Wakaenda wakachagua majina matatu, Reverend Yese, wakachagua Reverend Joshua Miimu, wakachagua pia na Reverend Mikael Chibasu. Katika watatu wawili wakajiondoa, wakasema kufatana na hali yetu ya kiafya, hii nafasi hatuiwezi, ni nafasi kubwa. Kwa hiyo mimi Chibasu nimeondoka, nimeacha hiyo, na Reverend Joshua Miumo na yeye akasema kufatana na afya yangu na mimi nimejiondoa. Ukabaki jina hili moja, kabaki la Reverend Yes Mlongecha. Basi kama mtu anabaki mwenyewe, kunakuwa kura ya ndio ama hapana, na ile itakayoshinda ndio hiyo. Kama tungechagua ya kwamba sema hapana, basi tungechagua, tungetafuta wengine tena. Lakini tulienda safari ya kwanza na akapita, yeye akawa ni mkuu wa baraza la Tanzania. Bwana Yesu asifiwe. Kwa leo, kwa mwaka huu miaka 4, Yese Mlongecha ndiye mkuu wa baraza la Tanzania. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu tukabaki sita. Ukabaki sita. Ile sita ni lazima sasa itumwe. Lomona wa watu hayupo, wengine wote hawapo. Nabaki sasa kutuma. Na kwa bahati nzuri sisi tukatumiwa Reverend Lumona Uredi. Haleluya.
Kutuma wa jimbo tunabaki na askofu, ndio tunatuma. Na kwa bahati nzuri, kwa neema kubwa, tukapata mtu ambao anajua kambi yetu na anajua jimbo letu. Haleluya. Hicho na sijui kama mnahitaji niwaambie pia na hao ambao hao wengine. Itapendeza? Hapo tuokoe muda. Hao wengine niwataje? Haya, tunaenda kwa haraka haraka, nitawataja kwa haraka haraka. Sasa jimbo la Nyarugusu nitataja nyuma. Sawa? Ninaanza na jimbo la Mara, Reverend Joshua Miumo. Jimbo la Mwao ni John Msekwa. Samahani sana, nilitaka kusema huyu sababu anatoka Mara, lakini yeye hakutumwa Mara. Mtu wa jimbo la Mara ni John Msekwa. Haleluya. Jimbo la Mwanza aliyotumwa pale ni Reverend Joshua Miumo. Jimbo la Kigoma Kaskazini, Lwafe Kangeta. Jimbo la Kigoma Kusini ni Mikael Chibasu. Jimbo la Rukwa ni Osborne Andrea, na jimbo la Nyarugusu ni Reverend Lumona Uwezi. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Asante sana. Baada mnataka mumuone? Lakini ndio tunamuona anasema sababu ni wa Kongo, lakini mimi sijaja hapa ya kwamba mimi ninamsimamisha, ninatangaza tu waliopita, si vile? Lakini baba wanakuomba usimame. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kwamba hata Rokeke hakuna tena. Haya, asante sana. Haya, baada ya kutuma ile ya wakuu wa majimbo, tunakuja sasa kutuma ya watumishi wengine. Watumishi wengine. Lakini mimi nitajikita tu kusema section yetu. Siwezi kuweza yote ile section 8 mpaka Nduta, hapana. Sababu kule leo hivi kila mtu, kila mjumbe mwenye alikuwa conference anatangaza kwao, si vile? Lakini mimi nitasema ambao wametumwa hapa tu. Bwana Yesu asifiwe. Alafu waliotumwa hapa sasa, tunaenda waliotumwa hapa na hao wametumwa na baraza. Mkuu wa section tena ni ule ule. Nani? Nikisema ule ule sio kumtendea haki, eh? Nikisema yule yule sio kumtendea haki, si vile? Ni lazima nitaje jina lake, si vile? Mkuu wa section ni Reverend Lumona Ureni. Bwana Yesu asifiwe.
Sana. Reverend Kumona Uredi anasaidiwa na wafuatao. Niwataje? Na labda nikisema nikiwataja mnasimama jameni, eh? Kwa heshima yenu, eh? Nikiwataja iwa na Reverend Rwayakoto Dominic. Pamoja na hiyo anasaidiwa pia na Diakre Tangacha Msafiri. Pamoja na hiyo anasaidiwa na Diakre Rwabanyambongo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hawa wanne ndio wachungaji wetu ambao tumebaki nao hapa. Haleluya. Labda utajiuliza uliza, mbona mwingine hatumsikii, mbona mwingine hatumsikii? Mtamsikia huko. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pamoja na hiyo, sababu alikuwa wa kwetu hapa, si vile? Tulikuwa tukimuona muona hapa, si vile? Aha, ni lazima niseme hata kidogo, sawa? Reverend Sweda Bisenga, si ndio yeye? Reverend Sweda Bisenga anakuwa mkuu wa section Jerusalem. Haleluya. Yeye ametumwa pale kama mkuu wa parokia ya section Jerusalem. Bwana Yesu asifiwe sana. Jameni, haya ama hayo ndiyo habari zetu za conference. Nimeshukuru Mungu sana na nimewashukuru sana ama tumewashukuru sana kwa kazi kubwa ambao mliotenda zaidi sana. Tumekwenda kwa baraka zenu na tumerudi kwa baraka zenu. Bwana Yesu asifiwe.